Tarehe 27 mwezi wa 11 2024, serikali yetu ya Tanzania inaingia kwenye uchaguzi wa kuchagua viongozi wa serikali za mitaa pamoja na wajumbe wake. Mkoa wa Dar es Salaam una mitaa 564. Na katika 564 mtakumbuka kwamba population ya mkoa wa Dar es Salaam kwa mujibu wa taarifa za sensa iliyopita ni milioni 5,300,000. Na kwa mantiki hiyo, ukipeleka katika mahesabu sahihi ya watu wanaozidi miaka 18, manake Dar es Salaam inaweza kuwa na wapiga kura zaidi ya milioni 3. Kwa mantiki hiyo, mitaa yote 564 tunategemea kuwa na wenye viti 564, lakini pamoja sasa na wajumbe wengi ambao wapo katika kila mitaa. Nitumie nafasi hii kuwahabarisha wana Dar es Salaam wote kwamba sasa ni muda mwafaka wa kujitokeza kwa wingi ili kwenda kupiga kura na kuwachagua viongozi wanaowahitaji. Mara nyingi kumekuwa kuna malalamiko machache kwamba michakato ya uchaguzi imekuwa na taarifa zilizofichama na ambazo baadhi ya wenzetu wanashindwa kupata ili kuweza kujihusisha vizuri na mchakato huo. Ni tumeitana leo ili kuhabarishana habari ya mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza ni kutoa pongezi kwenu kubwa kwa namna ambavyo mmetusaidia kuweza kuwahabarisha Watanzania kwa zoezi zima la uokoaji katika maeneo yetu ya Kariakoo. Ninayo tu furaha kidogo kuwaambia kuwa zoezi lile bado linaendelea na wafanyabiashara walio pembezoni mwa maeneo yale very soon watapata taarifa sasa ya kina kutoka ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kuhusu mwenendo kwa ujumla wa uokoaji, kuhusu lini maduka hayo sasa yatafunguliwa na kuhusu kusimamisha rasmi sasa mchakato wote wa ubomoaji wa jengo ambalo limeleta maafa na kwa wenzetu wachache kuweza kupona. Ndugu waandishi wa habari, nafahamu mnaweza kuwa na maswali mengi, lakini muda sio mrefu sana, kati ya siku 2 mpaka 3 zijazo, msemaji mkuu wa serikali sasa atatoa statement kwa kibali maalum kutoka ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kuhusu yote matatu ambayo nimekwisha yasema. Lakini pamoja na hayo, niendelee kuwashukuru sana kwa namna ambayo